Bwana, tunafahamu kwamba wiki hii stori kubwa zaidi ni kwa upande wa klabu ya Simba kuondolewa kwenye msimamo, yani kuwa nambari 1 na kushushwa kwenda nafasi ya pili na klabu ya Dar es Salaam Africans. Hii yote ni baada ya upande wa klabu ya Simba wao kupata sare mbele ya Fountain Gate goli 1-1. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba si kwamba walikwenda tu nafasi hiyo ya pili, bali mechi hiyo ambayo wana sare ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Fountain Gate walifungwa bao ambalo kwa upande wao waliliona kabisa kwamba hawakustahili, kwani goli hilo alijifunga mchezaji wao ambaye ni Ladack Chasambi, ambapo tunafahamu kwamba baada ya kujifunga goli hilo wachambuzi wengi pia waliweza kuzungumza mambo mengi, lakini pia kwa upande wa mchezaji yeye mwenyewe ni vipi ambavyo aliweza kujisikia baada ya kujifunga goli la mbali zaidi akiwa anaurejesha mpira kwa golikipa Moussa Kamara. Mashabiki wengi wakazungumza na wengine pia wakaanza kuposti viklipu ambavyo Ladack Chasambi alikuwa akizungumza kwamba yeye kama mchezaji pekee ambaye ndiye amekuwa role model kwenye upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni mchezaji kutoka ndani ya klabu ya Dar es Salaam Africans ambaye ni Max Nzengeli, jambo ambalo pia liliweza kuwashtusha kwa upande wa mashabiki kwamba kwa nini mchezaji huyu anachezea Simba alafu aseme kwamba role model wake ni mchezaji ambaye anatoka ndani ya klabu ya Yanga. Sasa kosa hilo likaweza kuibua mambo mengi zaidi, tukaweza kuona namna ambavyo kila mmoja anazungumza ya kwake, lakini pia mara zote tunasema kwamba waamuzi wa mwisho kutokana na suala hilo wanakuwa ni viongozi ambao wako ndani ya klabu, lakini pia hata benchi la ufundi linakuwa na nafasi ya kuweza kuyarekebisha yale ambayo kwa upande wao wanaona kwamba ni sahihi. Lakini pia kabla sijakupa taarifa juu ya kile ambacho uongozi wa klabu ya Simba wameamua kwa upande wa Ladack Chasambi, nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media, mimi hapa naitwaga Chicharito. Kikubwa tu ni kombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Baada ya mchezaji Ladack Chasambi kujifunga kwenye mchezo dhidi ya Fountain Gate, mchezo ambao ulipelekea kwa upande wa klabu ya Simba kuangusha alama 2. Endapo Ladack Chasambi asingeweza kujifunga, basi matokeo kwa upande wa klabu ya Simba yangekuwa ni mazuri na wangeendelea kukaa kileleni kama kawaida, huku wakiwaacha Yanga wapo chini yao. Lakini kwa sasa imekuwa ni tofauti baada ya kusara mchezo ule, kwa upande wa klabu ya Simba wameshuka mpaka nafasi ya pili. Sasa kwenye upande wa uongozi wa klabu ya Simba hii leo wameweza kutoa tamko juu ya kile ambacho wameamua kwa upande wa Ladack Chasambi. Kwa taarifa ambayo imeweza kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba wameamua kumuondoa mchezaji Ladack Chasambi ndani ya kikosi, huku wakimtafutia mwanasaikolojia kulingana na hali ambayo aliyopo nayo baada ya kujifunga mchezo ule. Kwa taarifa ambayo imeweza kutolewa ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Ladack Chasambi ameonekana kwamba kwa sasa ni kama hivi hayuko sawa kisaikolojia baada ya kujifunga, huku pia akitazama matusi mbalimbali ya baadhi ya mashabiki na baadhi ya viongozi wengine wakiwa wanamsema zaidi. Sasa uongozi huo kupitia benchi la ufundi limemuondoa Ladack Chasambi moja kwa moja na kumpeleka na kuwakutanisha tunazungumzia kwamba watu ambao wamekuwa wakihusika na masuala ya kisaikolojia, ili atakapokuwa sawa ndipo atarejea ndani ya kikosi hicho. Hii imeonekana kwa upande wa Ladack Chasambi imemuondoa kisaikolojia. Hata kama kwa upande wa klabu ya Simba watalazimisha aweze kucheza kwa haraka zaidi, huenda asiweze kuonyesha kile ambacho amekuwa kikionyesha siku zote. Hivyo kwa upande wa uongozi wa Simba wametoa taarifa kwamba wamemuondoa Ladack Chasambi ndani ya timu kwa muda, ili pale ambapo atakuwa yuko fiti kwa 100%, hata mambo yake ya kisaikolojia akiwa yuko fit, basi atarejea ndani ya kikosi hicho. Hivyo ndivyo ambavyo wameamua kwa upande wa klabu ya Simba na kusema kwamba bado ni mchezaji kijana, bado ni mchezaji ambaye anahitajika, hivyo haya mambo yanaweza yasimweke sawa kwa kipindi kadhaa. Hivyo ndivyo mambo ambavyo yameamuliwa ndani ya kikosi hicho. Kwa upande wako, unadhani hiki ambacho wamekiamua kwa upande wa klabu ya Simba, je, ni mbinu tu ya kuweza kumuondoa ndani ya kikosi, ama ni kweli wanamweka sawa ili pale ambapo ataonekana yuko fit ndipo ambapo atarejea? Toa maoni yako kwa maamuzi ambayo wameweza kuyaamua uongozi kupitia pia benchi la ufundi kwa ushauri ambao wameweza.